Ya maisha yake kwa ndugu zake. Wezi kucheka wala kusifu, pengine labda muone huruma. Kujitolea maisha yake kwa ndugu zake.
Alikuwa mdogo mvulana, miaka 18 kaitimiza mwaka jana, na kidume pekee, nduguze wote wasichana, walikuwa wako wanne na mwisho ni mdogo sana. Waliishi kwa shida, maisha kuhamahama, kwani walishawazika wazazi baba na mama. Walitamani elimu na wao wapate kusoma, ila ilishindikana kwa ajili ya kukosa huduma. Walilala popote pale jua lilipoachwea, walijifunika ngumi wao na kadogo kao pia. Kwa mbu wa usiku mtoto akapata malaria, ikachangiwa na baridi, akafariki kwa limonia. Ikawa majonzi wiki nzima alimlilia, wakimlalamikia Mungu ni kipi walimkosea. Siku zikayoyoma na neema ikashuka kwao, wakaanza kula vinononono kwa mgongo wa kaka yao. Vikageuka ukweli vile vilivyokuwa stori, kaka yao akanunua nyumba ya kifahari na gari. Sitomsahau, jibu liko vesi ya pili, dadaze walijiuliza ni wapi alipata mali. Sitomsahau.
Wezi kucheka wala kusifu, pengine labda muone huruma. Kujitolea maisha yake kwa ndugu zake. Wezi kucheka wala kusifu, pengine labda muone huruma. Kujitolea maisha yake kwa ndugu zake.
Maisha yalichenji ghafla, ni kama miujiza, sio kwa sisi tu, hata nduguze alijiuliza. Baada alifanya siri ni wapi alipata fedha, alipendelea kusafiri mara kwa mara Uingereza. Aliuzidi mshumaa kwa jinsi ya kujitolea, alishakata tamaa, kuna kitu alingojea. Punde hali ikachenji, akaanza kuguaugua, mwishowe akaamua aseme ni nini kilimtokea. Kumbe kisa ni pesa za mama fulani mjini, lilishamwambia kabla ya kwamba lina ukimwi. Hakujali hilo kwa vile na hali duni, aliona bora yeye afe nduguze asiwe maskini. Leo namkumbuka vile na moyo wa ajabu, so kama nampa sifa, kifupi alipata tabu. Ukiondoa kukohoa na kukondeana sana, sometime vidonda donda na shuka viligandamana. Ameacha mali pamoja na dada zake, huruma imempoza lakini akafa peke yake. Sitomsahau japo hayupo tena nasi, na shida isiwe sababu ya wewe kujirahisi.
Wezi kucheka wala kusifu, pengine labda muone huruma. Kujitolea maisha yake kwa ndugu zake. Wezi kucheka wala kusifu, pengine labda muone huruma. Kujitolea maisha yake kwa ndugu zake. Nakukumbuka sana wewe. Uhai ni bora sana kuliko fedha. Ona sasa we kaka unatuliza.
Kingwema hapa na Maro Saidi Komorien, Big Time Production, sikilizeni.